Ligi Kuu ya Tanzania Bara leo hii ikiwa inaelekea kwenye mzunguko wake wa nne hapa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya, ambapo wenyeji Mbeya City wanakoma kumwanya hawa au wagonga nyundo wakiwa wanakaribisha vijana wa Alliance kutoka kule jijini Mwanza. Kikosi cha Mbeya City kinaonekana kuwa na mabadiliko kwenye eneo la ulinzi. Ibrahim Ndunguli kianza na Eric Kiaruzi. Ibrahim Ndunguli ndo si maarufu sana kwenye eneo hilo.
Sio maarufu sana kukosekana kwa Ali Lundenga, inakuwa kidogo inampa wakati mgumu mwalimu Sandemo Ramadhani naweza kumtumia Ibrahim Ndunguli.
Alliance nao wakionekana kikosi chao ni kile kile ambacho kimejikusanyia alama moja kwenye michezo mitatu. Huu ni mchezo wao wa nne, pengine watataka kujaribu kitu. Wana alama moja tu ambao walipata kwenye mchezo dhidi ya African Lyon. Heri Sasi yeye ndo mwamuzi wa katikati, akisaidiwa na Helen Mduma pamoja na Rashid Zongo. John Kanyenye yuko nje kule. Jana wa Mbeya City kwenye uzi mpya ama jezi mpya, wamesema wenyewe leo wanaanza ligi. Vijana wa Alliance wenyewe wako hapa ni wachache tu, Michael Chinedu, Jamali Mtegeta ambaye alikuwa Ruvu Shooting, lakini vile vile Joseph James ambaye ametoka Rhino na Ibrahim Ishaq ambaye ni goalkeeper akitokea Pamba. Wengine wote waliobakia ni vijana wao, wamekuwa nao, wamepanda nao ligi. Tukisubiria tu kabumbu liweze kuanza. Heri Sasi, kabumbu limekwisha kuanza. Karibu sana, mimi ni Pasco Kabombe, niko hapa na Shaban kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba tunakujuza kiundani. Shaban Nasoro Kiaruzi, mchezaji pekee mwenye goli kwenye kikosi cha Mbeya City, ni beki kwa akijaribu jaribu bahati ile. Wai goalkeeper Ibrahim Isiaka anajazwa ndani kule, naondoshwa, lakini tayari ni foul.
Ni kazi ya mlinda mlango Ibrahim Isiaka, alimwahi Eliud Ambokile ambaye tayari alikuwa ameshamwacha mlinzi wa kushoto Hans Masud.
Kibendera kiko juu cha line 2. Majaliwa Shabani anajaza ndani kule, parazwa kichwa, kona ya kuchonga Peter Mapunda anajaza ndani kule, nagonga kichwa na babatiza kwenda nje. Kona nyingine anajaza kona nyingine tena juu juu kwenye lango la timu ya Alliance. Mapunda anagonga kichwa kile, anaondosha vijana wa Alliance. Kaa uzuri golikipa na madoido kidogo anaweka. Poki Mwakinyuke anajaza ndani kule, gonga kichwa kile Hangaya.
Kichwa kifanya Victor Hangaya ruka kichwa pasipo kuangalia ule mpira.
Hata alivyokuwa mfungaji bora bado alikuwa anatokea pembeni kuingia ndani. Kwa na faida nyingine, cheza watu anaingia nao Dickson Ambundo. Anawekwa chini, mwamuzi anaambia hakuna hivyo. Haya, Michael Chinedu. Chinedu anajaza ndani kule. Mpira anakosa muunganishaji ule. Anajaza, anapiga kiki ile inakataa. Hangaya! Kama walivyosema wao Mbeya City kwamba wanaanza upya. Wanaanza ligi Mbeya City. Victor Hangaya anawatanguliza Mbeya City. Pembeni staili yao ya miaka nenda rudi, wanakwenda kushangilia kule kuonesha kwamba kweli wanaanza upya Mbeya City. Hangaya akimalizia
Ni kazi nzuri ya Kenny Kunambi. Makosa ambayo alifanya walinzi wa Alliance yanawagharimu Victor Hangaya na kwenda kumalizia mpira ambao walinzi wa Alliance Geoffrey Luseke katika kuondosha ule mpira, shida kuondosha kwa usahihi. Victor Hangaya kutana nao na kuweza kupachika wavu na kuwatanguliza Mbeya City, akionyesha mmeisoma namba hii mgongoni. Wale mashabiki ndakindaki wa kutupwa ambao wao wakati tamaa kina Lawena Nzonda huwa wakati tamaa katika kikosi cha Mbeya City, basi wanasema huu ndio mwanzo mzuri wa ligi, wanaanza nyumbani pasa kubwa mara baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo ugenini. Sasa wamerejea katika uwanja wa kumbukumbu wa Sokoine.
penyeza pembeni sasa kule, narejeshiwa goalkeeper, lakini alishasukumwa pia wa mdogo Kenny Kunambi.
Israel Patrick, ule mpira kabisa wa kufundishwa unaonekana, ila amejiandaa mno.
Anaonekana kutumia nguvu zaidi Peter Mapunda akirejea tena msimu wake mwingine na Mbeya City.
Ameanza kona fupi, tengeneza nafasi ili aweze kupiga wenyewe, inapigwa shuti la moja kwa moja la kwenda nje. Si mbaya kujaribu, lakini shabaha inatakikana. Naam, hivi ndio mtu alisusiwa anyoshe shuti lile kakatika.
Tengenezewa.
Ni Balama Mapinduzi anaondosha Mbeya City. Haya, Peter Mapunda, goalkeeper ametoka. Beki alichofanya Geoffrey Luseke ni kutoa mpira nje
Si tayari alikuwa ameshaachwa Geoffrey Luseke, alichokifanya kugusa kidogo tu
na kwenda kupiga Peter Mapunda kona ile. Jaza ndani kule. Kona nyingine. Na jaza ndani huku. Kaa uzuri goalkeeper wakati huu Ibrahim Ishaka. Majaliwa Shabani ule. Mchezo wa foul na Balama Mapinduzi.
na ameonekana kulimudu katikati dimba Majaliwa Shaban akiwa anazunguka yeye pamoja na Michael Chinedu, lakini safari hii Majaliwa Shaban akionekana kutengeneza nafasi nyingi,
Peter Mapunda na Eliud Ambokile. Ambokile cheza goalkeeper.
alijinyosha Eliud Ambokile
Taka kugeuka nao ile. Eliud babatiza kwa benchi na Kibabage. Inachopiwa ndani ile. Kunambi babatiza Richard John. Israel Patrick na ijaza ndani ndefu ile. Na imekuwa ndefu sana ile. Mewai pembeni kule. Dickson Ambundo anairejesha nyepesi tu ile kwa Owen Chaita. Anasukuma nafasi ile. Kaa uzuri beki. Moja kati ya nafasi ambayo Alliance Chinedu Michael,
kwa ameingia kwenye kisanduku kile kwa upande wa Mbeya City,
mabadiliko yanafanyika upande wa Alliance. Shaban William anakwenda kwenye bench, ondosha Idi Selemani. Penyezewa tena Idi. Anaingia nao ndani. Idi Selemani ingiza ndani maridadi ile. La haula. Alichokifanya Eliud Ambokile anakijua peke yake.
nafasi ambayo ilitengenezewa na alikuwa ameingia tayari amemwacha Idi Suleiman, akashamwacha Israel Patrick. Alichokifanya Eliud Ambokile alikosa utulivu katikati ya msitu,
Dakika 3 zikiongezwa kwenda mapumziko. Mpira ni mapumziko. Na ni mwenzangu Shaban Nasoro, mimi Pasco Kabombe. Dakika 45 zikimalizika, Mbeya City goli 1, Alliance 0. Kipindi cha pili kuelekea dakika 90 za mchezo wa awali leo ndio hizo, kiashiria kwamba kabumbu na lianze, na kweli limekwisha kuanza. Na kana kuna mabadiliko Alliance kwenda kwenye bench, jazi nambari 11 Richard John pale onekana kana kukaa uzuri na penyeza pembeni sasa, huku tafanya nini? Ambundo ni Jamali yule.
amekosa umakini. Jamali Mtegeta
Victor Hangaya ingiza ndani kwa Peter Mapunda. Mapunda anairejesha tena kwa Hangaya. Mwamuzi anasema kabumbu na liendelee, yuko chini Hangaya. Na hivi ndivyo ambavyo ilitokea.
alikuwa ameingia kwenye kisanduku kile, Peter Mapunda alimtengenezea Victor Hangaya, lakini kata na kwenda kucheza ule mpira.
Luseke piga ndefu ndani kule, kwenda nje ni goal kick. Pigwa ndani kule, kaa uzuri Kiaruzi. Bado Mapinduzi. Fanya nini? Jaribu shuti la mbali la cheza kuzuri goalkeeper Owen Chaima.
Ajaribu, ni kazi nzuri, jipindua.
Dickson Ambundo ule. Hans Masudi anaondosha.
Jamali kutana na Munda hiyo. Haya, Michael Chinedu kamwacha mtu. Eric Kiaruzi kamkosa ile. Chinedu anaijaza ndani huku. Almanusra ajifunge wenyewe Mbeya City.
Ile ni kazi nzuri ya Michael Chinedu, alipiga ile cross wakati Eric Kiaruzi anataka kuondosha ile mpira kwa na usindikiziwa avuni. Owen Chaima
Shaanza haraka haraka vijana wale. Nyangi. Saidi ya Idi Selemani. Idi mababatizia ule. Unarejesha ndani, nafasi kwa Mbeya City. Cheza uzuri golikipa bado. Namna gani ile Mwakatundu. Kwa nafasi nzuri sana kwa Madison Mwakatundu.
aliingia Idi Suleiman, alichokifanya Eliud Ambokile kiongezea. Nelson Mwakatundu alijipindua, lakini mlinda mlango Ibrahim Isiaka kwa kwenye wakati wake sahihi aliongezea ile Eliud Ambokile, nataka kutisha ile ya zamani zamani.
Idi kijishuti. Ndosha Mpoki Mwakinyuke. Pembezoni sasa kule. Chunga Saidi. Chunga Eliudi. Eliudi Ambokile. Jaza ndani huku. Idi Selemani atafanya nini? Kaitenga ile. Babatiza na gonga gonga kichwa, anapata goli la pili Mbeya City. Eliud Ambokile. Eliud Ambokile mfungaji bora wa Mbeya City msimu uliopita, akiandika goli la pili. Mpira ambao kuonekana kuwa na madhara sana, lakini anaumalizia tu kidogo kwa kichwa.
Ni kazi nzuri ambayo alianza yeye mwenyewe Eliud Ambokile. Alichokifanya Idi Suleiman alitishia Hansi Masudi akamtengenezea Keni Kunambi, piga ile shuti, mpira ambao unakwenda kama unakwenda nje, lakini Eliud Ambokile alikotokea haijulikani, lakini anakwenda kuusindikiza mpira wavuni na kuweza kuhakikishia Mbeya City kuandika bao la pili. Kama alikuwa anausubiria hivi Eliud Ambokile akomesha ule mpira wavuni.
Ndio anaanza. Wenyewe nakwambia kwenye michezo 38 naingia nao nzuri, jaza ndani kule Michael Chinedu, cheza nzuri golikipa Owen Chaima. Haya, jaza kona juu juu ile. Gonga kile kichwa na koa kwenye mstari beki yule. Baada inagonga kichwa kingine aondoa Idi Selemani. Alliance amecharuka. Kwao wao sasa. Kwao wao kajitangulizia tena Eliud Ambokile. Kaa uzuri beki Geoffrey Luseke. Hii ndio kona yenyewe ambayo ilionekana kuwa na hatari. Mipira yote miwili ikaondolewa na mabeki waliosimama kwenye mstari. Upande wa kushoto ikapigwa tena akaokoa leo kwa upande wa kulia.
Alikuwa Idi Suleiman ambaye ameshuka hadi chini kuja kusaidia. Yuko
Kezo kwa Ball Boys. Sasa mwamuzi akaisikia ile. Tulia we mtoto, yani wasimrudishe mpira.
janja ujanja zile za kiuswahilini swahilini zile.
Ingizwa ndani tena ile. Tafanya nini? Anapinduka nao na kaa uzuri beki anazuia shuti lile la Chunga Saidi. Mewai pembeni kule. Nafasi nyingine tena kwa Mbeya City kunjuka mkwaju ule unakwenda nje, ameshindwa kuona lango lile.
Kwa ni Eliud Ambokile alijikunjua, lakini shuti lake limekosa mwelekeo.
Ni Eliud yule. Na dakika 90 zimemalizika. Mchezo kati ya Mbeya City dhidi ya Alliance. Mbeya City wakipata ushindi wao wa kwanza nyumbani, magoli yake mawili na alama zake tatu.
Ya moja kati ya mchezo ambao ulikuwa ni mzuri, lakini pia uzoefu umewasaidia.
Na dakika 90 zimemalizika. Mwenzangu alikuwa Shaban Nasoro, mimi ni Pasco Kabombe. Mbeya City goli 2, Alliance 0.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.